Kama kawaida unavyoona, cha msingi alama tatu kwanza.
Hongera kwa ushindi.
Gusa Achia inaendelea kufanya kazi.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana. Ushindi ndio unaotakiwa, ndio jambo la kwanza kwanza kabisa, na ndio hiyo kampeni yetu. Kila tutakayekutana naye tunahakikisha kwanza anatuchangia alama tatu.
Mechi inaonekana kwamba mwanzo ilikuwa nyepesi kwenu, lakini kadri ilivyoendelea kipindi cha pili mechi kuja ikaonekana kwamba hamna mashambulizi yote yanayotokea, hakuna hatari yote inayotokea kwa upande wa Singida. Hili swali limekaaje?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kisoka, kwamba mtu atakayesema game hii ilikuwa inatazamwa, unajua walikuwa wanaitazama kwa negative, sio positive. Kwa maana gani nikisema walikuwa wanaitazama negative? Walikuwa wanadhani kwamba tunapokutana na Singida tunakutana na timu ambayo ni kaka na mdogo wake au kaka na dada. Kimpira kiukweli haiko hivyo. Nyinyi wenyewe mmeona soka safi. Singida ameonyesha uwezo mkubwa. Tena mimi nataka niwaambie hapa hapa, Singida ameonyesha uwezo mkubwa kuliko Simba. Singida ninaweza nikasema ni mpinzani aliyekomaa katika soka kuliko Simba, na tena bila kupepesa. Kwa maana gani? Singida kwa mara ya kwanza tumeenda kukutana naye Zanzibar, tumeweza kumfunga goli ngapi? Moja. Umenielewa? Tumemfunga goli moja kwa shida sana, goli likitoka kwa Pacome Zouzoua.
Lakini hata Simba ulimfunga goli moja Uchebe.
Ndio maana nataka nikwambie, umenielewa? Simba ndio timu pekee katika ligi kuu tumempiga mara nyingi sana kuliko timu yoyote. Tumempiga mara nyingi sana kuliko timu yoyote iliyopo ligi kuu. Sasa ndio maana nasema tena kwa goli nyingi, sio kwa goli kama hizi za Singida Black Stars. Umenielewa? Singida ana wachezaji wazuri. Ana wachezaji ambao sisi Yanga tunaweza tukasema kwamba pale kuna mchezaji anaweza katumikia klabu ya Yanga. Hata pale Simba akienda hakosi first 11. Umenielewa? Ndio maana tunasema leo tulikutana wanaume. Tulikutana wanaume. Ndio maana unakuta tumetoka kwenye level ya kumpiga mtu 6, tumekuja kumpiga 2. Kweli ni mtu ambaye ameonyesha ushindani. Na ameonyesha ushindani kwa namna gani? Tukiwa ndani ya pitch. Ndani ya pitch wote mmeona. Kuna kelele zozote mmesikia?
Hakuna kelele.
Hakuna kelele. Sasa tunarudi, ni nani anayekuwa na hoja kwamba leo hii Singida amekuwa ni mdebwedo? Kama kuna mtu ana hoja namna hiyo kwamba Simba alikuwa Singida Black Stars alikuwa mwepesi, basi atakutana naye na mimi pia na yeye nitakutana naye. Nitakuwa na maswali ya kuulizana ndani ya pitch.
Lakini mtani wako ashakutana naye Singida na aliweza kupata matokeo pale Singida.
Ndio maana sikatai. Unakumbuka matokeo aliyoyapata anapocheza na Singida Black Stars? Yalikuwa matokeo ya namna gani? Si alikuwa na matokeo yenye kelele yaliyoandamana na vitu ambavyo kila mtu alitoka kwamba refari ameweza kuwasaidia nani? Simba. Au mimi naogopa waandishi?
Sasa hayo ni maneno yako.
Naogopa? Sio maneno yangu. Ila goli linafungwa, si walipata goli moja? Linafungwa na Shamaron. Sasa kwa nini mimi sielezei? Kwa nini ninachoeleza ninakijua, na namna ushindi wao ulikuwa makando kando. Hebu angalia sisi na Singida Black Stars, niambie ni goli lipi una wasiwasi nalo? Goli walilotufunga ni safi, magoli tuliyofunga ni safi, tuliowafunga Zanzibar ni safi. Ni goli lipi lina makando kando? Unadhani kama Singida akicheza mpira huu na Makolo na mpira wanaocheza wataruka kweli? Singida nani Makolo wataruka? Mimi nawahakikisheni raundi ya pili Singida anampiga Makolo. Twende swali jingine.
Bwana Uchebe, kwa goalkeeper Djigui Diarra, mechi ya tatu mfululizo anaruhusu goli. Mechi ya kwanza Ken Gold alifunga goli katikati. Mechi ya pili na KMC ameruhusu goli. Mechi ya leo pia anaruhusu goli na magoli yote anaruhusu. Mechi karibia kwenda kuisha. Hili sawa kwako limekaaje?
Mimi binafsi nasema kwamba kwa Djigui Diarra kwenye swala la kuruhusu nyavu kuna kitu inatakiwa aongeze kwenye mazoezi. Kuna kitu cha ziada inatakiwa kiongeze kwenye mazoezi, kwa maana inamuondolea ile sifa yake ya kuwa golikipa bora, kwa sababu ameimbwa, ameimbwa, ameimbwa na amekuwa ni mwalimu wa magolikipa wa kila wanaokuja hapa Tanzania, na magolikipa wote ambao wako NBC Premier League wamekuwa wakitamka role model wetu ni nani? Djigui Diarra. Sasa kwa kitu hiki ambacho kinaendelea, nadhani kuna namna ya kuweza kurekebisha makosa yake, arudi kwenye ule ubora. Na katika hilo Aidha alitazame kuanzia safu yake ya ulinzi kwamba ni namna gani anakosea kuwapanga ukuta wake hasa mabeki ili wasiweze kufanya makosa na kuharibu clean sheet yake. Yes.
Bwana harusi hajafunga leo, umejisikiaje Bwana Uchebe?
Hajafunga ndio, ni kweli, lakini still bado mchango wake katika game umeonekana. Sidhani kama kuna mtu ana doubt ya kwamba Stephane Aziz Ki uwezo wake umekuwa ni mdogo. Sidhani kuna mtu ambaye ana hofu na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Hamna. Sasa mimi nataka niwaambie jambo moja hapo hapo niunganishe kwamba hawa wanaopiga kelele tarehe 8 sio mbali. Nataka niwaambie bila wasiwasi kwamba Simba pale ni maskani kwetu. Simba wana Yanga pale sisi ni maskani kwetu. Tukihitaji jambo lolote kwa wakati wowote tunalifanya. Tukihitaji mchezaji tutachukua. Tukihitaji alama tatu tutachukua. Tukihitaji magoli mengi tutayapata kutoka kwa Simba. Simba pale kwetu ni maskani kwetu. Sisi hatutawajalisha kwamba ni watu ambao tuko tunajiita wana wa dabi Dar es Salaam. Ni watu ambao tumeongozana kuzaliwa. Hatutajalisha hiyo. Tarehe 8 ndio mwisho wa kushona midomo yao. Na swala la wao kurudi kileleni, wameshafanya usafi. Mnakumbuka wakati tunatoka JKT tulitoa sare, ilikuwa ni mtego. Ule ulikuwa ni mtego. Ulikuwa mtego kwa maana gani? Tulipanda kileleni, tukaona nyumba ni chafu, na mimi nimemkabidhi nyumba ikiwa safi. Nikamwambia naomba urudi kileleni, ufanye usafi, nirudi mwenye nyumba niweze kutangaza ubingwa. Sasa amerudi ameshafanya usafi na baba mwenye nyumba nimerejea kileleni. Niwaambieni waandishi, endapo Simba utamkuta kileleni, endapo Simba utamkuta kileleni, Mimi nataka niseme kabisa hapa hapa, endapo Simba utamkuta kileleni tena, Simba ukimkuta kileleni tena, naombeni mnidai milioni 1 nitatoa kama bonus.
Nataka kutoa ahadi. Bwana Uchebe, hilo sala umesema hadharani, unakusikia?
Mimi nasema hadharani kuanzia leo na kuendelea, kama Simba utamkuta kileleni, kama Simba utamkuta kileleni, nitatoa shilingi milioni 1. Atapatikana kileleni kwa mfumo gani?
Sawa bwana.
Atapatikana kileleni kwa mfumo gani? Tunawaambia pole. Nyumba yetu tunashukuru wamesafisha, imekuwa safi. Tumesharejea wenye nyumba, tunaendelea kutamba, nyumba iko safi. Uhakikisheni kwamba ubingwa 2024-25 tunaupeleka tena Jangwani. Nasema asante sana waandishi.
Shukrani sana.